Ndani ya siku 3 hii barabara muwe mmeitifua, mlete compactor.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Muwe mnaweka maram, mna compact, mnaweka layers, mna compact. Msije hapa kudampu vifusi alafu mkatawanya mkaondoka. Kwa sababu huo usanii ndio umesababisha yote haya.
Ndio mkuu.
Umesikia? Mlikuja hapa mkadampu tu mkaondoka, yamekuja maji, kumbe hamjafanya compaction, ndio kimetokea hiki. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo ni kazi serious. Msije mkaja kurudia tena ubabaishaji kama huo.
Ndio.
Sijui kama tumeelewana.
Tumeelewana mkuu.
Na mimi kila siku asubuhi na jioni nitakuwa napita.
Tukamtafute mkandarasi na consultants waje hapa wamalizie hii kazi.
Wafanyeje?
Wairudie tena hii kazi waliokuwa wameifanya kwenye barabara. Sasa baada ya kufuatilia tumeona muda wao umekuwa ni mrefu tangu wamalize na kiutaratibu hawawezi kurudi tena. Muda wao wa hata ataifanya AUWSA, na ndio maana tumeshaleta kijiko kule kimeanza hii kazi.
Kwa hiyo atafanya nini? Atafanya nani?
Mvua ilinyesha sana usiku. Hii barabara sio ya leo kuharibika. Hii barabara tangia Wachina wameanza kutengeneza ni inaharibika tu. Kwa hiyo Wachina walivyotengeneza, mimi mwenyewe nyumba yangu ilipasuka. Imepasuka, ina kreki kubwa huko ndani. Mimi naomba wakati wanatengeneza, labda kabla ya kukabidhi, mje mkague, maana hii ni hatari.
Kwa hii hali pia kuna maji mengi ambayo yameingia kwenye nyumba. Pia magari kama mnavyoona kule barabarani, magari mengi yamekwama. Hii hali pia watu wengi wa bodaboda pia wameingia mtaroni. Kwa sababu mkuu wa mkoa kashafika kuona hii changamoto, tunashukuru Mungu kwa sababu hii kero pia atakuja ataifanyia kazi kama mkuu wa mkoa, na pia tunashukuru viongozi wa serikali wote ambao wamekuja wameshiriki na sisi, naona watafanyia kazi jambo kama hili hapa ambalo linaonekana hapa sasa.